Sasa ripoti zinasema kuwa meli ya Uingereza iliyozama wakati wa vita vya kwanza vya dunia imepatikana rasmi. Sasa wapiga mbizi wamegundua meli iliyozama ya jeshi la majini la Uingereza, yaani Royal Navy, katika kina cha mita 82 katika bahari ya kaskazini zaidi ya karne moja baada ya kuzama wakati wa vita vya kwanza vya dunia. Meli ya Nottingham iligunduliwa maili 60 kama kilomita 1000, yaani 111 kutoka pwani ya Scotland na timu ya wapiga mbizi 10 walioshiriki katika Project Explore, mradi wa kimataifa wa kutafuta mabaki ya meli zenye umuhimu kihistoria katika pwani ya Uingereza. Meli hiyo ilishambuliwa na nyambizi ya Ujerumani Agosti 19 mwaka 1916 na kuwaua wafanyakazi 38. Mahali hasa ilipozama palibaki kuwa kitendawili hadi Project Explore ilipochapisha taarifa ya eneo hilo mwezi Julai. Timu ya utafiti inasema hawana shaka juu ya utambulisho wa meli, kwani jina lake, ukubwa, silaha na jinsi ilivyo baada ya shambulio la kombora kutoka katika nyambizi yanafanana na maelezo ya meli iliyopatikana. Wapiga mbizi hao pia walipata sahani nyeupe za chakula zenye nembo ya taji la bluu la jeshi la wanamaji la Royal Navy na neno Nottingham nyuma ya meli hiyo. Meli hiyo ilipigwa na makombora matatu upande wa kushoto wakati wa misheni ya upelelezi. Asubuhi hiyo nyambizi ya Ujerumani ilionekana karibu na meli hiyo, lakini mwangalizi alidhania ni meli ndogo ya uvuvi. Nahodha wa meli, maafisa 20 na wafanyakazi 357 waliokolewa na manuari mbili za Royal Navy. Kwa karne mzima majaribio mengi yalifanyika kuitafuta meli hiyo, lakini vyote hayakufaulu. Project Explore ilianza kutafuta mwezi Septemba 2024 ikisoma kumbukumbu za meli, Telegram na za ramani zake. Mwezi Aprili mradi huo ulichunguza eneo hilo miezi mitatu. Baadaye waliweza kuthibitisha mahali ambapo meli hiyo ipo.